Siku moja baada ya serikali kuanzisha mpango wa kuifanyia marekebisho sheria ya elimu nchini, hisia kali zimeibuka kutokana na baadhi ya masuala ambayo serikali inapendekeza kwenye mabadiliko hayo. Suala la wakati wa kuamka kwa wanafunzi limekosolewa na baadhi ya wazazi. Victoria Amunga na taarifa zaidi.
Ni katika kikao na washikadau wa elimu ambapo serikali ilitangaza mapendekezo ya marekebisho kwenye sheria ya elimu. Katika marekebisho hayo, Wizara ya Elimu imeitaka mtindo wa wanafunzi kutakiwa kufika shuleni kabla ya saa 1:15 asubuhi upigwe marufuku. Wanafunzi katika shule za mabweni aidha hawatakubaliwa kuamka kabla ya saa 12 asubuhi. Baadhi ya wazazi hata hivyo wanakosoa vikali pendekezo hili.
Watoto yenyewe anataka kuwa kulazimishwa asome. Kwa hivyo sasa ikisema yenyewe ikifanya hivyo, wengine yenyewe itatrop, wataanguka wengi sana.
Kila siku wanafunzi wataruhusiwa kuketi darasani kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 9 alasiri. Wapo wanaohisi kwamba hatua ya serikali kupendekeza mabadiliko hayo huenda ikawafaa wanafunzi wa sasa.
There is more to learning than just the hours that you are staying in the classroom. Because what I feel is that the mind can only concentrate for so long. So if you overdo it, the child will be in the classroom, but they'll be getting nothing.
Kwa wengine, hali hii itachangia pakubwa katika kuzorota kwa viwango vya elimu humu nchini.
Ningependa wanafunzi waamke mapema, ndio inapata kama akili yao bado iko timamu, ile kitu ambayo anaweza kusoma hiyo mapema inaweza baki kwa kichwa.
Iwapo sheria hizo mpya zitaidhinishwa, kalenda ya masomo hayo itabadilishwa, ambapo muhula wa kwanza utaanza mwezi Septemba na kukamilika mwezi Novemba. Muhula wa pili nao utaanza mwezi Januari hadi mwezi Machi. Muhula wa tatu na wa mwisho utaanza mwezi Mei hadi mwezi Julai. Japokuwa mabadiliko hayo yako katika hatua ya kwanza tu, serikali inaelekea kuwa huenda ikalazimika kufanya mashauriano zaidi na washikadau na wahusika wote katika sekta ya elimu, kwani wazazi sasa wanaonekana kukosoa mpango huo wa serikali. Victoria Amunga, KTN.
Nakumbuka hata mimi niliambiwa usipoamka mapema basi hutashika chochote.